Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ha qad jaana shahru Ramadhan, umetufikia sisi mwezi wa Ramadhani. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu biqudumihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwapa bishara njema masahaba zake kwa kuweza kufikiwa na mwezi wa Ramadhani, kwa kuweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani. Yaqulu salawatullahi wasalamuhu alayhi, alikuwa akisema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, qad jaakum Ramadhan, kwa hakika umewajia nyinyi mwezi wa Ramadhani. Shahrun mubarakun, ni mwezi wenye baraka. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, Allahu subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yenu funga yake. Tuftahu fihi abwabu aljanna, hufunguliwa ndani ya mwezi huu milango ya pepo. Wayughlaqu fihi abwabu aljahim, na hufungwa vile vile ndani ya mwezi huu milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na hufungwa vile vile ndani ya mwezi huu mashaitani. Fihi lailatun khairun min alfi shahri, ndani ya mwezi huu kuna usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yoyote yule ambaye atakayenyimwa ubora wake basi atakuwa amenyimwa kuliko kukubwa sana. Innaha bushra adhima, hakika hii ni bishara iliyokuwa kubwa sana. Shahrun la tuhsa fadailuhu, Ramadhani ni mwezi ambao hazihesabiki fadhila zake, wala tuaddu fawaiduhu, na wala vile vile hazihesabiki faida zilizomo ndani ya mwezi huu. Fakaifa la yubasharu bihi, basi vipi zisitolewe bishara mbalimbali zinazohusu mwezi huu wa Ramadhani? Hal ba'da hadha alfadli min fadli, je, wadhania ndugu yangu katika imani, ukiacha fadhila ambazo zimo ndani ya mwezi huu, kuna fadhila gani ambazo waziona ni fadhila kubwa kuliko fadhila za Ramadhani? Wa hal ba'da hadha alkhairi min khair, na je, wadhania kuna khairi gani ambazo ni kubwa kuliko khairi zinazopatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani? Ama zilta musirran ala taksiri, bado ni mwenye kuendelea na kufanya mbalimbali, kufanya yale ambayo yanayomghadhibisha na kumkasirisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ama zilta taqdi al-layla fi samari wal fujuri wa mushahadati ma haramahu Allahu ta'ala, bado unataka uutumie usiku wako katika kuyafanya yasiyomridhisha Allahu subhanahu wa ta'ala, katika mazungumzo ambayo yanamghadhibisha na kumkasirisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Unataka uutumie usiku wako katika kumwasi Allahu subhanahu wa ta'ala na kuangalia mambo mbalimbali yasiyomridhisha Allahu subhanahu wa ta'ala, kuangalia mambo mbalimbali ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Ala fattaqillaha fi umrik, muogope Allahu subhanahu wa ta'ala kwenye umri wako aliyokupa. Ala fattaqillaha fi umrik, muogope Allahu subhanahu wa ta'ala katika neema ya umri aliyokupatia. I'mal lidari ghadan ridwanu khazinuha aljaru ahmadu warrahmanu baniha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. Akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, inna aljannata tuftahu abwabuha fi Ramadhan, hakika ya pepo hufunguliwa milango yake ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Wa inna an-nara tughlaqu abwabuha fi Ramadhan, nafahamu kwamba moto hufungwa milango yake katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, ikiwa milango ya pepo inaachwa wazi, basi jibidiishe katika kuyafanya yale ambayo yatakayokukaribisha wewe kuingia pepo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, na ujiweke mbali Na kila lile ambalo litakalokufanya wewe ukaribie moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yunadi munadi fi Ramadhan, anaita mwenye kuita katika mwezi huu wa Ramadhani, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri amsik aqsir. Ewe mwenye kutafuta kheri, ewe mwenye kuzitafuta kheri, aqbil, basi zielekee kheri. Hiki ndiyo kipindi chake, hiki ndiyo kipindi cha khairati mbalimbali. Na ewe mwenye kuzitafuta shari, jizuie kufanya shari katika kipindi hiki cha Ramadhani. Ayuha almuslim, ndugu yangu Muislam, i'lam anna dukhula Ramadhan fursatun adhimatun, fahamu kwamba kuingia na kuudiriki mwezi huu wa Ramadhani ni fursa kubwa sana. Waman kana yawmuhu kaamsihi fahuwa maghbunun, wa kadha man kana ramadhanu indahu kasha'ban fahuwa maghbunun. Fahamu ya kuwa yoyote yule ambaye itakayekuwa leo yake ni kama jana yake, basi mtu huyo amekula hasara. Na yoyote yule ambaye itakayokuwa Ramadhani yake hii ni kama Shaabani aliyokuwa akiitumia katika lahu mbalimbali, katika mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo amekula hasara. Faya akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, hadhihi fursatu tajdidi alahdi ma khaliqika subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo fursa ya wewe kutengeneza mafungamano yako mazuri na Mola wako muumba wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kam minan nas, watu wangapi yatamannauna lahdhatan min Ramadhan, wanatamani muda mdogo katika Ramadhani hii. Ndugu yangu katika imani, hani'an lak, ni pongezi kwako wewe kuweza kufika ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha wewe kuweza kuudiriki mwezi huu wa Ramadhani ukiwa na afya. Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema, raghima anfu rajulin dakhala Ramadhan thumma insalakha qabla an yughfara lah, amekula khasara, amekula khasara mtu ambaye umeingia mwezi wa Ramadhani, ameudiriki mwezi wa Ramadhani, thumma insalakha, kisha ukaondoka mwezi wa Ramadhani, ukamalizika mwezi wa Ramadhani, kabla an yughfara lah, kabla yeye kusamehewa. Ndugu yangu katika imani, yaqulu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, tallahi tallahi law qila li ahli al-quburi tamannaw latamannaw yawman min Ramadhan, laiti wangeliambiwa wale ambao wamezikwa katika makaburi yao, tamannau, tamanini, latamannau yawman min Ramadhan, wangeliitamani siku moja ya mwezi wa Ramadhani. Ahlul qubur yatahassaruna ala laylatin adha'uha min layali al-umr, waliomo ndani ya makaburi yao wanajuta kwa usiku mmoja walioupoteza katika masiku ya umri wao. Fama baluka min layali Ramadhan, una nini wewe ndugu yangu ikiwa wapoteza siku za Ramadhani? Wallahi law kataba jalla wa ala an yakhruja ahlu alquburi min quburihim laqalu lana, laiti Allahu subhanahu wa ta'ala angeliwaandikia waliomo ndani ya makaburi yao watoke ndani ya makaburi yao hivi sasa, laqalu lana, basi wangelituambia sisi, iyyakum an tudayi'u thaniyatan min Ramadhan, ole wenu nyinyi, ole wenu, msipoteze hata dakika moja, hata sekunde moja katika mwezi wa Ramadhani. Laisa yawman au yawmaini au thalatha, si siku moja wala si siku mbili wala tatu, bal thaniya min Ramadhan, Sekunde moja katika mwezi huu wa Ramadhani. Limadha? Kwa nini watuambie hivyo? Liannahum arafu qimata Ramadhan, kwa sababu wao wameifahamu thamani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, hiki ndiyo kipindi cha kuchuma, ndiyo kipindi cha kufanya mambo mbalimbali ya khairat. Allah subhanahu wa ta'ala khassa as-sawma ala ghairiha min al-ibadat, ameihusisha saumu, ibada ya funga katika mwezi huu wa Ramadhani, ukiacha ibada nyingine. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, kullu amali ibni adama yudha'afu, kila matendo ya wanadamu huongezwa malipo yake. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja huongezwa mpaka kufikia mema 10, ila 700 dhaf, mpaka jema hilo kufikia ujira wake mema 7,000, ila 700 dhaf, mpaka kufikia mema 700. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amesema Allah subhanahu wa ta'ala, illa saum, isipokuwa saumu, ibada ya funga. Fa innahu li, tambueni kwamba ibada ya funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ninayelipa ibada hii ya funga. Tambua ndugu yangu katika imani, ma a'dhama hadhihi ni'ma, ni neema ya namna gani Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka mipaka ya malipo ya funga, kuonyesha kwamba ujira wa funga ni ujira mkubwa sana. La ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayefahamu malipo ya funga isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, la tudayi'u fursatan fi Ramadhan, usipoteze fursa katika mwezi huu wa Ramadhani. Yati yaum, itafika siku ndugu yangu katika imani, aljannatu ardhuha samawati wal ard, pepo upana wake mbingu na ardhi, lakini laisa laka fiha mawdhi'a qadam, ukiangalia huna sehemu hata ya kuweka mguu ndani ya pepo hiyo. Fawa ajaban liman ya'lamu anna an-nara haqq, ni ajabu yastaajabisha kwa yule ambaye anayefahamu kwamba moto upo ni haki, wala yafalu ma yunjihi minha, kisha asifanye yale yatakayomweka yeye mbali na moto huo. Ama sami'ta qawla Allah subhanahu wa ta'ala, hivi kuisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna jahannama kanat mirsada littaghina maaba labithina fiha ahqaba, hakika ya moto wa jahannam ni wenye kuwasubiri, ni wenye kuwangojea wale wanaomwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanaochupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maaba, moto huo ndiyo makazi yao, wataishi katika moto huo karne baada ya karne. Ama sami'ta qawla Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu kipenzi, hujaisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wama dhalamnahum walakin kanu humudh dhalimun, hakika ya waovu katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuishi milele. Allah subhanahu wa ta'ala lam yaqul yawm, hakusema siku moja, yaumain, siku mbili, sana au miatu sana. Hakusema kwamba watu wataishi siku moja wala siku mbili wala mwaka mmoja wala miaka 100. Wa innama qala khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno milele. Ala al-insani haqiqatan an yata'ammala ma'na al-khulud, mwanadamu lazima Akae chini na atathmini nini maana ya al-khulud, maana ya umilele. Falau anna insana, tujalie kwamba laiti mwanadamu asha mundu an khalaqa Allahu Adam wa hatta qiyami saa, Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku yeye umri wa kuishi toka Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Nabiyullahi Adam mpaka kusimama kiyama, yeye anaishi tu. Bas falam yaish shay'an amama al-khulud, afahamu ya kuwa hajaishi chochote mbele ya umilele anaozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Fama baluka bi an ta'isha hadha al-khulud bi'adhabin la tatahammaluhu lahdha, una nini we mwanadamu unajikubalisha kuja kuishi umilele ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumza katika ayati kathira, katika adhabu ambayo huwezi kuivumilia muda mdogo tu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, kila zinapoiva ngozi za wale waliokuwemo ndani ya moto wa Jahannam, badalnahum juludan ghayraha, Allah anasema tunabadilisha katika miili yao ngozi nyingine mpya, liyadhuqu al'adhab, ili waendelee kuonja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, ayuha almuslim, ndugu yangu katika Muislam, ndugu yangu Muislam, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llah, hivi haijafika wakati kwa wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, haujafika wakati wa wao kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mawaidha mbalimbali ambayo wanayasikia wao. Alam ya'ni lilqulubi alqasiya an talin, hivi haujafika wakati wa nyoyo ambazo ni ngumu kulainika nyoyo hizo kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni liman tala bu'duhu 'ani llahi an ya'udu, hivi haijafika wakati kwa wale ambao wamekuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala muumba wao. Utafika wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir, hivi hatukukupeni nyinyi umri ambao ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kama mtu angelitaka kukumbuka basi yule ambaye anayetaka kujikumbusha na kuwaidhika alikuwa ana fursa kubwa sana katika umri wake kufanya hivyo. Wajaakumun nadhir, na wamekujieni nyinyi waonyaji mbalimbali, lakini fa'aradu anhum, fa'aradtum anhum, mkawapuuzia waonyaji hao, mkapuuza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhuqu, basi onjeni, fama lidhalimina min nasir, na mfahamu kwamba hakuna kwa madhalimu waliozidhulumu nafsi zao wa kuwanusuru. Inafika wakati watu wanagombana ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anamlaumu rafiki yake, qala qarinuhu rabbana ma ataghaituhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Mtu anasema sijampoteza kabisa. Mtu anasema kumkanusha rafiki yake kwamba mimi sikumpoteza, yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa katika upotevu uliokuwa wazi, upotevu wa mbali. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu la takhtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bilwa'id, msigombane mbele yangu, kwa hakika nimetanguliza onyo mbalimbali wakati mko katika dunia. Ndugu yangu katika iman, akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, ud ila Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, Siku ya Kiyama atatamani mtu muovu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, laiti muovu huyo, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin, atoe fidia kutokana na adhabu ya siku hiyo ya Kiyama, kumtoa mtoto wake, mtu atoe watoto wake ili yeye aokoke na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ud ila Allah subhanahu wa ta'ala wa'lam anna Allah subhanahu wa ta'ala an'ama alaina bini'mati Ramadhan liasbabin. Fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi neema ya Ramadhani kwa sababu mbalimbali. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe na kuwafutia dhambi zenu? Ndugu yangu katika imani, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, hakika wale ambao yu'tuna ma atau, wanayoyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamrisha, wa qulubuhum wajila, na huko nyoyo zao zina hofu, annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wao watarudi kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha radhiyallahu anha alisema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na hii aya, alimwambia ahum alladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, je, ni wale ambao wanaokunywa pombe na wanaoiba na wanaofanya maasi mbalimbali ya Rasulullah? Qala la ya ibnata as-Siddiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bibi Aisha radhiyallahu anha, sivyo hivyo ya Aisha, lakinnahum alladhina yasumuna wa yusallun, lakini ni wale ambao wanaofunga na wanaosali, wayatasaddaqun, na wanatoa sadaqa, wahum yakhafuna an la yutaqabbala minhum, ilhali wanaogopa Allah subhanahu wa ta'ala asiwakubalie matendo yao hayo wanayoyafanya. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hao ndio wanaokimbilia mambo mbalimbali ya khairat, mambo ya khairi mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, ikiwa hii ndiyo hali ya wale waliokuwa wema, wa qulubuhum wajila, wanafanya mema mbalimbali, lakini nyoyo zao zinaogopa Allah subhanahu wa ta'ala huenda asiwasamehe na asiwakubalie yale wanayoyafanya katika mema. Ndugu yangu katika imani, tumia muda wako, tumia fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia katika mwezi wa Ramadhani kuyafanya mambo mbalimbali ambayo ni sababu ya wewe kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi fursatu tadarrua ila Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni fursa yako ya wewe kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bilikthari min ad-du'a wa anta muqinun bil ijaba fa innaha la turaddu insha Allah. Kithirisha dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala huku ukiwa na yaqini ya kujibiwa maombi yako katika kipindi hiki cha Ramadhani. Kwa hakika kipindi hichi dua hazirudi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarejeshwi, dua zao hazirudi. Minha as-saimu hatta yuftir, miongoni mwa watu hao watatu ni aliyefunga mpaka atakapofungua. Ndugu yangu katika iman, tumia muda wako kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hani'an likulli man waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha ash-shahr al-fadil lis-siyam wal-qiyam wa a'mal al-khairat. Pongezi kwa yule ambaye amemwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuweza kuufunga na kusimama na kufanya mambo mbalimbali ya khairat. Ndugu yangu katika imani, haqiqatan tuba Liman sama naharahu wa qama laila, ni pongezi kwa yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani na akasimama kisimamo cha usiku. Ndugu yangu katika imani, fawa ajaban li ahli almaasi ya'lamuna annahum ila alqabri sairun, yastaajabisha kwa wanaomwasi Allahu subhanahu wa ta'ala, huku wakifahamu kwamba wao la mahala watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wataingia katika makaburi yao, huku wanaendelea kufanya maasi yao. Ndugu yangu katika imani, waqtu linsan huwa umruhu, fahamu kwamba wakati wa binadamu ndio umri wake, na wakati ni kitu cha thamani sana. Tumia wakati wako katika yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wahasib nafsak, na ihisabu nafsi yako kabla haijafika siku ya kuja kuhesabiwa. Yaumaidhin tu'radhuna la takhfa minkum khafia, fahamu ya kuwa siku hiyo ya Kiyama, siku ya hisabu, hakuna chochote kitakachofichika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu, zihisabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa na zipimeni nafsi zenu kabla ya kuja kupimwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faya akhi, hal khalawta binafsika yawman fahasabtaha amma badhara minha min alaqwali wal af'al, hivi umekaa hata siku moja ukaitathmini nafsi yako kwa yale ambayo umekuwa ukiyazungumza mara kwa mara na yale ambayo uliokuwa ukiyafanya mara kwa mara? Wa hal hawalta yawman, na je umejaribu hata siku moja kuhesabu maovu yako unayokuwa ukiyafanya na mema yako unayoyafanya? Ndugu yangu katika imani, kaifa alqudumu ala Allah wa anta muhammal bil athqali wal awzar, vipi kurudi kwako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ilhali umebebeshwa mizigo ya madhambi? Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na iangalie nafsi ma qaddamat lighad, kile ambacho imetanguliza nafsi hiyo kwa ajili ya kesho yake. Wattaqullah, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mfahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari kwa yale yote mnayoyafanya. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, akhi alhabib, ndugu yangu kipenzi, kuna siku Allah subhanahu wa ta'ala ataisimamisha pumzi yako na utakuwa wewe katika sehemu ambayo hautakuwa na yoyote isipokuwa wewe na nafsi yako. La jalis wala anis, hakutakuwa kuna mtu wa karibu yako wala kipenzi anayekuliwaza, illa amalu, isipokuwa matendo yako, alladhi qaddamtahu fi dunya, ambayo umeyatanguliza katika dunia hii. Yauma intiqalika ila dari aljazai walhisab, siku ambayo utakuwa umeondoka wewe kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, asema Allahu subhanahu wa ta'ala, siku ambayo itakuta kila nafsi kila kile ambacho imetanguliza nafsi hiyo katika khairi, muhdara, zimewekwa mbele yake khairi hizo. Wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, na itakuta nafsi hiyo yale yote yaliyoyafanya katika maasi, katika maovu mbalimbali. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, itatamani nafsi hiyo laiti iwekwe baina yake na baina ya mabaya ambayo imeyafanya Pawepo na masafa makubwa sana, mtu anatamani kuyakataa maasi aliyoyafanya. Wayuhadhirukum Allahu nafsa wallahu raufun bilibad. Fawa ajaban li ahli almaasi, yastaajabisha kwa yule ambaye anayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anajiamini kiasi gani mtu wa namna hii? Ndugu yangu katika imani, ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim, ewe mwanadamu, ni kitu gani ambacho kinakudanganya zaidi katika maisha haya mpaka unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala? Undhur ila dunya biaini albasira, iangalie dunia kwa jicho la elimu. Iangalie dunia vizuri. Ayuha linsan, ndugu yangu mwanadamu, alaqilu man ightanama hadhihi alfuras, mwenye akili ni yule ambaye anaitumia muda wake vizuri, anaitumia muda wake katika kuyafanya yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ama sami'ta qawla Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo kuisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kutuambia sisi viumbe wake, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, hivi haujafikia wakati wa wale ambao wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Ramadhani shahrun mubarak, Ramadhani ni muda na ni kipindi chenye baraka. Tujitahidi kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Tujitahidi kusali faridhatan wa nafila, sala za faradhi na sala za sunna. Tujitahidi kutoa sadaka katika kipindi hiki cha Ramadhani. Tujitahidi kusali salatu tarawih, salatu tahajjud. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qama maa al-imam, yoyote yule ambaye atakayesimama akaswali pamoja na imamu mpaka swala ikamalizika, kutiba lahu qiyamu laila, mtu huyo ataandikiwa ni kama kwamba amesimama usiku mzima. Fama a'dhamuha min ni'ma, ni neema ya namna gani ndugu yangu katika imani. Tujitahidi kupupia mambo mbalimbali ya khairati katika kipindi hiki cha Ramadhani. Usika bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusia kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.